Unaweza ambia watu waje, ulipona kabisa?
Nilipona kabisa, nilikuwa mgonjwa na nilikuwa nimeenda hospitali nikapimwa, nikaambiwa babu siko na nafasi hapa, ndio ninafanya mguu iume
Ngoja, uliambiwa bafu siko na nafasi.
Na nafasi hapa ndio inafanya mguu iume. Sasa wakati uliniombea hiyo ikaisha kabisa na niko sawa.
Mungu aliweka kiraka. Hiyo kanafasi Mungu aliweka nini? Kiraka. Nini mama? Tulia.
Mguu inakata hapa.
Ha? Mguu. Umekuja na nani? Ni bibi yako? Aya. Oh, ni nini mama?
Ni kuumwa.
Ilifanyaje? Aliumia?
Ah, aje.
Ni kukata tu?
Hata halali.
Oh. Ulienda hospitali? Au hujaenda? Hebu tembea nione. Unaweza tembea peke yako? Tembea nione. Inamuuma sana.
Sana, usiku hawezi lala.
Haizi lala. Kuja mama nikuponye. Kuja nikuponye. Mimi naitwa Jeremiah. Si unanijua? Kama wewe ni wewe ndio bibi ya security wangu hapa. Naachilia anointing. Pona mara moja. Tulia. Tulia. Unajua akipona nitajua. Akipona tu nitasikia. Huwa na feel. Bado. Kanyanga hapa. Kanyanga hii mguu yangu. Inua tu kanyanga. Baba, kila roho ya kuparalyze, I command you demon. Out now. Out now. Yes, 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 yes. Tumia power, tumia power, tumia power, tumia power, tumia power. In the name of Jesus. Acha lale, acha lale, acha lale. Acha lale pale. Mbebe pale pale. Mama, how do you feel now? Nasikiaje?
Hapa tu.
Ha?
Hapa.
Hapo tu, shika hapo. Shika hapo nasema wewe. Ya. Oh, zunguka. Shika hapo. Bwana, jana hata ndo kwata. Baba, katika jina la Yesu Kristo, maana Mungu aliye hai, I release permanent healing. Alafu nakushika mkono, twende na wewe. Twende kama vizuri, twende vizuri. Twende vizuri. Twende vizuri. Twende vizuri. Twende mama. Bwana yake akwambia mzee, nduke tutembee ba. Yeye tutembee. How do you feel now? Nasikiaje?
Inaacha.
Ya?
Inaachilia.
Inaachilia? Twende tu. Hata nimesikia bwana yake atoke maana anamhurumia. Sasa hata pona. Twende hivi. Unaona vile anafanya? Twende hivi. Piga press. Mimi sipendi baridi hiyo mko naye. Hiyo baridi ako sawa. Good. Mama, unasikiaje? Eh?
Niko sawa.
Uko sawa? Fanya hivi. Sio simama upigie Yesu makofi, uko sawa. Fanya hivi. Uko sawa? Hebu tembea peke yako nione. Tembea. We, na kumbe ni kibonge ya mtu eh. Kuja mama. Kumbe ni smart hivi. Na sasa nataka tutembee vizuri sasa. Tutembee na wewe sasa. Tutembee kama watu. Tutembee pande ile. Twende haraka. Wow. Pigia Yesu makofi. Mtu anaweza akasema yule mtu ako karibu na apostle hawezi pona. Wale wanapona ni wale wageni. Hapana, huyu ni security wangu na ni mzee wangu wa kanisa hapa, na huyu ni mke wake na amepona. Mama, una feel aje?
Vizuri.
Uko sawa sasa?
Niko sawa.
Imekusumbua muda gani?
Kwa muda.
Kwa muda. Ukilala usiku una feel aje?
Inakata kama pneumonia.
Inakata kama pneumonia. Hiyo imeisha.
Asante.
Sasa wacha nikupatie. Nilisema hivi, ukiombea mtu ukiona amepona saa hiyo usifurahi sana, usahau kuweka permanent healing. Sasa usipoweka permanent, ile demon inarudi. Si uliona ule mama mwingine aliponea hapa hapa? Nimeweka permanent healing kwako in Jesus name. Thank you. Mzee, mama ako sawa? Sasa utafanya kazi kwa amani, yeye mama ateremke.
Amen.
Jioni atakula nyama. God bless you. Thank you. Njoo mzee, wewe ndio bwana ya huyu na wewe ni security yangu hapa. Mama kwaje?
Mama ako sawa sawa.
Ako sawa.
Nashukuru Mungu.
Amen.
Kazi ya Mungu tutazingatia na tutafanya kazi ya Mungu sababu Mungu anatenda.
Amen.
Amen.
Mama, hiyo daktari ulikuwa umepigwa picha?
Nilikuwa nimepigwa picha Makueni, X-ray.
X-ray. Wakasema mguu iko pako na nafasi kwa mbafu.
Kwa mbafu iko na nafasi.
Ndio maana mguu inauma. Lakini hizi mashine zinaonanga nini?
Maana Mungu niliwaambia hivi, kama mfupa imevunjika, kama umeambiwa mguu imebendi, ile mashine inatengenezanga wanadamu bado iko mbinguni, na anayehusika naye ni Mungu mwenyewe. Ndio maana tunaombea mtu akiwa mguu ni fupi. Nimewahi mtu mguu fupi ikanyoroka ikatoshana ile ingine. Aliweka miguu nikamshika hivi hivi nikatoshanisha tap. Kwa sababu Mungu ana, kama kidole hiki kinauma, Mungu analeta kingine, anang'oa hiyo kinauma, anaweka hiyo ingine spiritual. Na ule mtu anakuwa sawa.
Amen.
Mama, Mungu akubariki sana.
Amen.
Kama mguu imepona, hebu tembea nione kwanza, hebu tembea nione.
Kabisa.
Wow. Kuja. Hapo kuna mafuta kidogo sianguke. Ilikuwa imekusumbua kwa muda mgani?
Karibu miaka 3.
Karibu miaka 3. Na ikapona within 5 minutes. Wale walikuona, si urudi kwa daktari mwambie ajaribu.
Labda nikirudi nyumbani.
Mungu abariki sana. Thank you very much Baba sana Kristo kwa ajili ya uponyaji permanent. Mungu tunakushukuru kwa yale unatenda kwa hii madhabahu. In Jesus name. Amen. Sasa mambo kama haya yakitendeka, yani hata chakula ya mwili inakataa kuingia kwa tumbo, maana ametenda kitu. Unajua Mungu akitenda muujiza watu wote wanashiba.